I've been playing in the rain at Jabulani. And I've been holding hands with you at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani. For you to find romance at Jabulani.
Msikilizaji wangu, na kuomba kwa hisani yako nibaki katika kapu langu la maoni ambalo limesheheni maoni mengi. Kwa hiyo naomba niendelee kuyapitia moja baada lingine. Aliyevunja rekodi ya kutajwa katika maoni ni Mlimbwende Faraja Kotta. Hoja ya kwanza ambayo imeibuka katika maoni haya ni ya urembo wa Faraja Kotta ni juu ya mama yake mzazi Bi Margaret Kota. Je, kati ya Faraja Kotta na mama yake mzazi, je, nani ni mrembo zaidi? Hoja hii imeibuliwa na wanafunzi wengi wa Tambaza waliosoma shuleni hapo kwa kipindi tofauti, huku Mwalimu Kota akifundisha masomo kadhaa ikiwemo Kifaransa, Kiingereza na historia. Kwa viwango vyetu sisi wahenga tunasema bila ya kupepesa macho kwamba mwalimu wetu Mama Madam Kota, she was more beautiful so many times than the daughter. Mama Kota alikuwa mrembo maradufu ya binti yake, alisema mwanafunzi mmoja wa Tambaza aliyehitimu miaka ya mwishoni mwa 1970.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
Kwa hapa wananong'ona nong'ona, na wengine mama pale anasema kina mama mbele. Bwana, dunia hii Mwenyezi Mungu alivyoiumba ni kwamba kuna viwili viwili, kuna mbele na nyuma, kuna kulia na kushoto, kuna chini na juu. Ukishasema wewe unataka kuwa mbele, unamtaka mwenzako awe nyuma. Sasa mimi siwezi kuja hapa kina mama niwasaidieni, niwaungeni mkono katika jitihada yenu ya kuwa mbele na kuwaweka wanaume nyuma. Mimi napata tabu sana.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
Ukiweka kando Mwalimu Kota, mwalimu mwingine wa kike aliyefundisha Tambaza ambaye anatajwa kuwa mrembo mno ni Mwalimu Hijri. Huyu alikuwa chotara wa Kichaga. Mwalimu Hijri anajaribu pia kushindanishwa na Mwalimu Margaret Kota, lakini bado Mwalimu Margaret Kota aliibuka mshindi katika hilo. Mwalimu mwingine aliyepata nafasi ya kufundisha Tambaza ambaye anatajwa na kwa urembo ni Mwalimu Mdemu. Wanafunzi wa Tambaza tulitamani mno Mwalimu Mdemu kuja kutufundisha, na bahati hiyo binafsi mwalimu Mwanakwetu sikupata kabisa, lakini yale madarasa aliyofundisha kwanza wanafunzi wake walimpenda mno, wakivutiwa na mavazi yake na hata masomo yake alivyokuwa akifundisha, na mwisho wa siku walifaulu mno, huku Mwalimu Mdemu akiwa na desturi ya kubadilisha magari kila ajapo kazini.
Wake up and turn I loose, for the rain is falling. Got to have Kaya now. Got to have Kaya now. Got to have Kaya now, for the rain is falling. Well, I feel so high, I even touch the sky above the falling rain. I feel so good in my neighborhood, so here I come again. I got to have Kaya now. Got to have Kaya now. I got to have Kaya now, for the rain is falling. Oh yeah, I feel so high, I even touch the sky above the falling rain. Yeah, I feel so good in my neighborhood, so here I come again. I got to have Kaya now. I got to have Kaya now. I got to have Kaya now, for the rain is falling. Get up and turn I loose.
Kwa bahati mbaya, sekeseke la kuhamishwa walimu mwaka 1993, Mwalimu Mdemu alihamishiwa Forodhani, ambapo nadhani huko ndipo alipostaafu utumishi wake wa umma. Nao wanafunzi wa Tambaza walikuwa wakifundishwa na Mwalimu Mdemu wakibaki na kilio baada ya mwalimu wao kuhamishwa Forodhani, huku wengine wakitamani kuhamishiwa Forodhani. Wengine tulikuwa tukienda kumtazama Mwalimu Mdemu alipokuwa akiingia na magari yake pale Forodhani. Tulikuwa tunakaa kanisa la Mtakatifu Yosefu, tunaongea madamu Mdemu yule, tunamsalimia kisha tunarudi zetu Tambaza kusoma.
Mwana kwetu.
Mwana kwetu.
Maana si lazima tumtoe rais wetu kutoka mahala fulani kwamba atatoka mwezini, atatoka Bukoba siku moja katiba itavunjwa. Tutaanza argument hizi baada ya kumdhibiti, tutaanza argument hizi Wahaya hawa na sisi wengine bwana tuko mbali mbali kabisa sisi. Ndio. Ndio. Sasa hizi si argument za maana. Ndio. Sasa mtaendelea hivyo hivyo, mtaendelea hivyo hivyo mpaka lini? Tujenge utamaduni wa kudhibiti viongozi wetu kama wanavunja sheria. Lakini sio tujenge kugawana nchi. Lakini sio tujenge kugawana nchi. Hilo nakubali.
Tujenge utamaduni wa kudhibiti viongozi wetu kama wanavunja sheria ya nchi. Tujenge utamaduni wa kudhibiti viongozi wetu kama wanavunja sheria ya nchi. Tusiogope. Mkianza mkiwa na woga, I promise you mtatawaliwa na dictators. I promise you. Mkiogopa ogopa namna nyinyi wabunge nani wote mkiogopa ogopa mnasema mzee wanakuwa wakali. Then you are making it absolutely certain you will be under a dictatorship. Then you are making it absolutely certain you will be under a dictatorship.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu. Hata leo ukifika hospitali ya taifa Muhimbili, lazima walimu hawa watakutana na kundi la wanafunzi wa TAMBAZA ambao ni madaktari waliofundishwa na walimu hawa, na nina imani walimu hawa wakifika hapo, kama Mungu amewajalia uhai, wataweza kupona kabla hata ya kutibiwa, maana madaktari watawakimbilia walimu hao ili wawatibu. Aliniuma sikio mdau mmoja akisema kuwa kweli walimu hawa walikuwa machachari. Msikilizaji wangu, unaweza kujiuliza, je, Mwanakwetu yeye binafsi anasimama upande gani kati ya walimu hawa juu ya urembo wao, Kota, Hijri na Mdemu? Kwa kusema ukweli wa Mungu, mimi niliwaona Kota na Mdemu. Mwalimu Hijri sikujaliwa kuonana naye, maana alikuwa mwalimu wa zamani kidogo. Binafsi nasema kuwa wote, mwalimu Mdemu na mwalimu Kota, walikuwa warembo sana.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
If you grew up in Dar es Salaam, then you must have a connection. Like you said, the ocean, being by water. I mean, even here we are close to water.
I was born next to water.
Uh-huh.
The hospital where I was born is next to the sea.
Mm-hmm.
The very famous hospital.
Mm-hmm.
So that is the water which I was washed with. That's the water I'm cleaning myself with all the time when I don't feel nice.
Mm.
Go clean myself up, come back to life again.
Okay. All right.
I wish one day you go to Dar and clean yourself with the Indian Ocean, you see how blessed you will be. You are blessed already, but you'll be blessed extra. I'm telling you, yeah.
Okay. Thank you for that tip. Thank you for that tip.
I'm telling you. Tell your husband to take you to Dar es Salaam to get you washed again with the clean Indian Ocean water.
Mm.
You'll see how you'll be blessed.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
Afagilia, oh, Nipenda, nimempenda, kaniridhia, nimemridhia, kanipenda sana. Mambo yetu, mpenzi wangu, sura yake, haiba yake, na mambo yake, na bodi lake mtoto, na macho yake mtoto, yake, mipigo yake.
Mwana kwetu. Mwana kwetu.
Hakika hata tabasamu lake lililandana na mwili wake. Margaret Kota alikuwa mrembo sana. Tumwombee pia Mungu ampumzishe adhabu ya kaburi yeye pamoja na mumewe Brigedia Kota, maana sisi tulio hai leo hii wajibu wetu kufanya na kutenda haya mema kila tunapowakumbuka kwa mema yao. Hiki Kiingereza chetu tunachotamba nacho, kama si wao tulikuwa si lolote, si chochote, tungekuwa muflis. Na kuna sehemu ya thawabu wanapata kutokana na sisi tunapoitumia elimu waliotupatia kwa manufaa yetu na jamii yetu ya Tanzania. Haya si maneno ya Mwanakwetu, bali ni maneno ya Hussein Saleh ambaye aliwasiliana na Mwanakwetu.
Mandoma Tie, Mandoma Luri. Extra musica ya lelo. Ya lelo yo. Extra musica ya lelo. La différence. Extra musica ya lelo yo. Mama, mama, mama. Extra musica ya lelo. Ya lelo yo. Extra musica ya lelo. La différence. Extra musica ya lelo yo. Mama, mama, mama.
Kumbuka msikilizaji wangu, haya ni makala ya 34 ya mgogoro ule wa Azania na Tambaza. Makala ya 34 ya mgogoro ule baina ya Azania na Tambaza. Je, kipi kitaendelea? Subiri matini makala ijayo. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Jean-Mathieu Rayem, Radio Congo.
Lokasa ekwei na kati ya ebale, mosoto ekomona te, beba ya liboso nasali yo papa e limbisanga.
Soki bomoneli ngai ye, boloba ye azonga. Napesi nimero ya telefone po abenga, abengi te. Natikali se likombe ombe yambelanga.
Nini nazanga kasi lelo te, bolingo silisi ngai nzoto fesile sana.
Papa.
Makakuwa matanjaki ya solo mpo na nzala ingalia zonga papa na wewe papa.
Abie papa elelo nazala nanga ata nyama mpo natika kolela.
Bolingo ya bato ebale ya mpinzoli,
Régis Tuba, alors ozangi ba niveau universel.
Baye bazalaka kofinga mpe kotongo bakoma lelo bamasta. Ngai moto na mesana kobondela wa bononenga